Burudani zimekuwa nyingi sana kipindi hiki hapa ambacho tunafunga mwaka na tunaelekea kufungua mwaka 2025. Zile back to back za wasanii zimekuwa zikikimbizana sana na kufanya poa kwenye different platforms huko, huku kila mtu akitamani kuwa king'ang'a namba moja kwenye platform mbalimbali za muziki, si ndivyo? Sasa mimi leo nataka nikupitishe kwenye ngoma ambazo zimefanya poa sana na kusikilizwa zaidi kwa mwaka huu hapa 2024. Nafahamu unazo zako kichwani, lakini hebu sikiliza hii orodha ambayo imetolewa na Boomplay kuwa nyimbo bora ambazo zimesikilizwa zaidi mwaka huu 2024. Sasa Boomplay Tanzania imetoa ripoti ya jinsi nyimbo zilizofanya vizuri mwaka huu 2024 ikionyesha wasanii walioshika masikio ya mashabiki zaidi kwa mwaka huu hapa, huku nyimbo zilizosikilizwa zaidi, namba moja ni Mapozi yake Diamond Platnumz, namba mbili ni Hakuna Matata yake Marioo, namba tatu ni Usiulizwe yake Juma Jux, namba nne ni Bam Bam yake Dvoice ambayo alishirikiana na Zuchu, na namba tano ni Baridi yake Jay Melody. Lakini ziko albamu ambazo zimesikilizwa zaidi kwa mwaka huu hapa 2024, ambapo ya kwanza imekuwa ni Therapy yake Jay Melody, ya pili imekuwa ni Swahili Kid yake Dvoice na ya tatu ni Visit Bongo yake Harmonize. Twende kwa wasanii wa kiume watano waliotamba zaidi kwa mwaka huu hapa 2024 huko Boomplay, ambako namba moja ni Diamond Platnumz, namba mbili ni Jay Melody, namba tatu ni Marioo, namba nne ni Harmonize na namba tano ni Dvoice. Huku wasanii wa kike ambao wametamba zaidi kwa mwaka huu, namba moja akiwa ni Zuchu, namba mbili akiwa ni Nandy, namba tatu akiwa ni Phina, namba nne ni Yammy na namba tano ni Bella Kombo. Sasa tufahamu wale mastaa ambao wamekuwa wakichipukia kwa kasi kwa mwaka huu upande wa Boomplay. Wa kwanza ni Obby Alpha, wa pili ni DJ Mushizo na watatu ni Buki TZ. Tuzifahamu pia nyimbo maalum kwa kipindi fulani. Huku asubuhi nyimbo ambazo zimesikilizwa sana ni nyimbo yake Jux inayoitwa Nisiulizwe. Muda wa usiku nyimbo ambayo imesikilizwa zaidi ni Baridi yake Jay Melody, lakini siku ya wapendanao ambao ni Valentine's Day, nyimbo iliyosikilizwa zaidi ni nyimbo ya Zawadi yake Zuchu. Sasa Boomplay wakasema sio mbaya kwa kuwa tunaelekea kufunga mwaka, hebu tutoe ripoti ya jinsi ambavyo nyimbo zimesikilizwa na kufanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2024, na hao ndo wasanii ving'ang'a ambao wameendelea kung'ang'ania Boomplay kwa mwaka huu hapa. Nafahamu na wasanii wako wengi ambao hujawasikia hapa na unahisi pengine ni wasanii bora sana, lakini hatuwezi kupingana na Boomplay. Yeye ametoa ripoti yake na ripoti ndo hii hapo kwa wasanii wa kiume bora, wasanii wa kike bora, album bora, lakini pia nyimbo zilizosikilizwa zaidi kwa mwaka huu hapa. This is the way ambao tunafunga mwaka huu hapa, si ndivyo? Lakini stories ziko nyingi na tutaangalia jinsi ambavyo ngoma zinaendelea kufanya vizuri ukizingatia ngoma ni nyingi za kufunga mwaka. Barnaba tayari ametuachia kichupa chake cha OK, lakini ipo ngoma ambayo inafanya vizuri ya Kid Voice pamoja na Mbosso, Tunapendana, Yammy hapa Kukupenda. Ngoma ni nyingi sana this time around, lakini Zuchu na albamu yake ambayo itaitwa Peace and Money, lakini Diamond Platnumz na albamu yake ya Holiday. Pia usimsahau Marioo na albamu yake ya The Godson. Bwana, vitu ni vikali sana, vitu ni vingi sana. Cha kufanya ni kitu kimoja, endelea kukaa na sisi, lakini usisahau kumshtua rafiki mwana, tune in kupitia kurasa zetu za kijamii hapa hapa, subscribe, like, comment kwa ajili ya taarifa zote.